91.3 MHz TaaBoraFM. Msikilizaji wa redio TaaBoraFM, kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari.
Msomaji wako ni mimi Pasco Tuliano. Kwanza ni muktasari wake. Waumini wa kanisa Katoliki wameaswa kutembea katika imani ya Kikristo na kuwasaidia wahitaji ili waweze kufikia malengo yao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kuna haja ya serikali kushirikiana na vyama pinzani ili kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Serikali ya Burkina Faso imeweka maeneo ya kaskazini na sehemu ya katikati ya mashariki mwa nchi hiyo chini ya amri ya kutotoka nje ili kuzisaidia juhudi za kupambana na makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali. Na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitisha usafirishaji haramu wa watu wiki moja baada ya boti moja kuzama kusini mwa Italia na kusababisha vifo vya watu 70. Habari kamili. Waumini wa kanisa Katoliki wameaswa kutembea katika imani ya Kikristo na kuwasaidia wahitaji ili waweze kufikia malengo yao. Hayo yameelezwa hii leo na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora wakati wa adhimisho la misa takatifu ya Dominika ya pili ya Kwaresma iliyofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.
Na tunaalikwa kutenda wema, kuwatendea wema wenzetu, kuwa mfano na kielelezo kizuri katika kushika imani yetu ya Kikristo. Maana Yesu mwenyewe alituagiza akisema, nuru yenu ni angaze mbele za watu. Tukitembea katika imani yetu ya Kikristo, imani katika mwana wa Mungu aliye hai. Na katika kipindi cha Kwaresma tunawaandaa vile vile wakatekumeni, tunasaidia wasafiri waweze kufikia hatima ya lengo la ukatekumeni wao ambao kubatizwa Kristo sawa na sisi.
Aidha, Askofu Mkuu Paul Ruzoka amewataka waumini kuomba udumifu katika imani, pia kutawaliwa na fadhila ya matumaini na kuwa tayari kusaidiana kwa kuongozwa na fadhila ya upendo.
Katika safari yetu ya kuishi vema imani ya Kikristo, tukiomba udumifu katika imani hiyo, tukitawaliwa na fadhila ya matumaini katika uweza na maongozi yake huyo Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tukiwa tayari kusaidiana, kusindikizana katika safari hiyo, tukiongozwa na fadhila ya upendo.
Pia Askofu Mkuu Paul Ruzoka amewataka waumini wa kanisa Katoliki kuwatendea wema watu wote katika jamii inayowazunguka na kuwa mfano mzuri katika kushika imani ya Kikristo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kuna haja ya serikali kushirikiana na vyama pinzani ili kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Rais Dr. Samia ameyasema hayo hii leo wakati akiwasalimia wananchi wa Usa River jijini Arusha, ambapo amesema kuwa anawachukulia wapinzani kama watu watakaomuonesha changamoto zilizopo ili aweze kuzitatua.
Mtanzania yoyote awe chama chochote cha siasa, tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra, lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe ametangaza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanawake wa Chadema kitaifa yaliyoandaliwa na Baraza la Wanawake la chama hicho BAWACHA yatakayofanyika tarehe 8 mwezi huu mkoani Kilimanjaro.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameagiza kukamatwa na kuhojiwa kwa meneja masoko wa kampuni ya mbolea ya Minjingu Dr. Mshindo Msolla na msimamizi wa ghala la mbolea la Minjingu mkoani Njombe. Waziri Bashe ametoa agizo hilo hii leo baada ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Njombe kwa kushirikiana na wale wa kamati ya siasa ya mkoa huo wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka kufika katika ghala hilo na kukuta shehena ya mifuko ya mchanga katikati ya mifuko ya mbolea ya Minjingu. Pia ameagiza naye meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA Michael Sanga kukamatwa kwa tuhuma za kukutwa na mifuko 776 ya mchanga katika ghala la kampuni ya mbolea la Minjingu ambayo inadhaniwa huenda inatumika kuchakachua mbolea inayouzwa na kampuni hiyo. Hata hivyo, Waziri Bashe amesema tukio hilo ni hujuma ambayo haivumiliki, akisisitiza kuwa atahakikisha waliohusika wanachukuliwa hatua. Mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Hassan Moyo ameamuru kuvunjwa kwa baadhi ya madarasa ya shule ya msingi Majogo katika kijiji cha Litula kata ya Marambo kutokana na uchakavu wa majengo ya shule hiyo ambayo yanahatarisha maisha ya wanafunzi na walimu. Akiwa katika ziara ya kijiji kwa kijiji yenye kauli mbiu isemayo ulipo nipo, toa kero yako, sema kweli sio majungu, mkuu huyo wa wilaya amefanikiwa kufika katika shule hiyo na kuikuta ikiwa katika hali ya uchakavu mkubwa wa majengo. Mohamed Moyo amesema haiwezekani wanafunzi wakaendelea kusoma kwenye madarasa ambayo yamejawa na nyufa kila kona, akiagiza madarasa hayo kubomolewa haraka iwezekanavyo. Pia amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kujenga upya madarasa hayo ili wanafunzi wa kijiji cha Majogo waendelee kupata elimu inayotakiwa kwa faida ya taifa.
Zifuatazo ni habari za kimataifa.
Wanajeshi wapatao 30 wa Burundi wamewasili hii leo katika uwanja wa ndege wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kujiunga na kikosi cha kimataifa kinachosaidia DRC kukabiliana na ongezeko la wanamgambo katika eneo hilo. Wanajeshi hao wametumwa kama sehemu ya kikosi cha kikanda kilichoundwa na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kujaribu kukomesha uasi wa kundi la M23 na kusambaratisha makundi takribani 100 yenye silaha ambayo yanakabili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi saba za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilituma wanajeshi mwishoni mwa mwaka uliopita katika eneo hilo. Mapigano katika jimbo la Kivu Kaskazini yamesababisha idadi kubwa ya watu kuyahama makazi yao na kuzidisha hali ya wasiwasi, huku serikali ya DRC ikishutumu Rwanda kwa kuunga mkono M23, madai ambayo yamekanushwa na serikali ya Kigali lakini yakaungwa mkono na Marekani na mataifa kadhaa ya Magharibi. Serikali ya Burkina Faso imeweka maeneo ya kaskazini na sehemu ya katikati ya mashariki mwa nchi hiyo chini ya amri ya kutotoka nje ili kuzisaidia juhudi za kupambana na makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali. Uasi wa muda mrefu katika taifa hilo la Sahel umesababisha mauaji ya maelfu ya watu, polisi na wanajeshi, huku zaidi ya watu milioni 2 wakikimbia makazi yao. Taarifa ya katibu mkuu wa serikali ya jimbo la Kaskazini Kouliga Albert Zongo imesema chini ya mpango wa kupambana na ugaidi, amri ya kutotoka nje usiku imeanza kutekelezwa kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11 alfajiri kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 31 mwezi Machi. Amri hiyo pia imepiga marufuku magari na pikipiki kuwepo barabarani ndani ya muda huo uliotolewa. Zongo amesema amri hiyo itasaidia jeshi kupambana na ugaidi katika eneo hilo linalopakana na Mali kulikoanzia uasi mwaka 2015.
Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amekutana kwa mazungumzo na Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan, wakati mataifa yote mawili yakilenga kuimarisha mahusiano yao na kuunda muungano wa kikanda pamoja na Jordan. Kulingana na msemaji wa rais wa Misri Ahmed Fahmi, viongozi hao wawili walikutana katika ikulu ya rais mjini Cairo wakizungumzia ushirikiano wa kiuchumi na usalama pamoja na masuala ya kikanda ikiwemo ushirikiano wao na nchi jirani ya Jordan. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa na mawaziri wa biashara na mawaziri wa masuala ya kigeni wa mataifa yote mawili. Ziara ya Al-Sudan nchini Misri ni ya kwanza tangu bunge lilipoidhinisha baraza lake la mawaziri mwezi Oktoba, hatua iliyomaliza mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa mwaka mmoja. Mtangulizi wake Mustafa Al-Kadhimi alianzisha uhusiano wa karibu na Al-Sisi na Mfalme Abdullah wa pili wa taifa la Jordan. Na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwa ni wiki moja baada ya boti moja kuzama kusini mwa Italia na kusababisha vifo vya watu wapatao 70. Katika maombi yake kwenye uwanja wa St. Peter's mjini Vatican, Papa Francis mwenye umri wa miaka 86 amesema anaomba safari hizo za matumaini zisigeuke tena na kuwa safari za vifo na maji katika bahari ya Mediterania yasijae damu kufuatia matukio yanayoshuhudiwa hivi karibuni. Shughuli za uokozi zinaendelea baada ya mkasa wa boti ya wahamiaji kuzama ambapo vijana 15 waliokuwa chini ya umri wa miaka 18 walipoteza maisha katika ajali hiyo iliyotokea wiki iliyopita katika mkoa wa Crotone katika pwani ya Italia. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Waamini wa kanisa Katoliki wameaswa kutembea katika imani ya Kikristo na kuwasaidia wahitaji ili waweze kufikia malengo yao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuna haja ya serikali kushirikiana na vyama pinzani ili kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Serikali ya Burkina Faso imeweka maeneo ya kaskazini na sehemu ya katikati ya mashariki mwa nchi hiyo chini ya amri ya kutotoka nje ili kuzisaidia juhudi za kupambana na makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali. Na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa usafirishaji haramu wa binadamu ikiwa ni wiki moja baada ya boti moja kuzama kusini mwa Italia na kusababisha vifo vya watu wapatao 70. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Radio TaaBoraFM. Taarifa nyingine ya habari itakujia ifikapo kesho saa 10 kamili jioni. Mimi ni Pasco Tuliano.
Asante kwa kusikiliza taarifa ya habari kutoka TaaBoraFM Radio. Endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata.